Nataka nikuambie jambo moja. Katika maisha yangu kuna majeraha fulani niliwahi kuwa nayo, maumivu fulani. Lakini nikuambie ukweli, katika yale majeraha ndipo darasa langu lilipokuwa. Kuna vitu tunapitia ili kuitengeneza CV. Daudi alipokuwa anaandaliwa kuwa mfalme, ilibidi akaanze kwenda kuchunga. Akapambana na dubu, akapambana na simba, akajenga misuli katika kile ambacho Mungu alikuwa amemwitia. Tunamwona Daudi akitoka huko kwenye kuchunga na kupambana na dubu na simba, akienda kupambana na Goliati. Mfalme anamuuliza, wewe kijana mdogo, utaweza kupambana na Goliati? Mbona unataka kufa? Najua kusanyiko lote liliona kama huyu kijana ana riski maisha yake, amejitoa mhanga. Lakini yeye alijua nini kilichokuwa ndani yake. Akakiatamia, akamshukuru Mungu katika lile neno ambalo Mungu alikuwa ameshalithibitisha kupitia Nabii Samuel na yale mafuta aliyomimina. Japo alimiminiwa mafuta, lakini akarudi vichakani kuendelea kuchunga kondoo. Tena wanasema wachache. Mifugo ile ilikuwa ni michache. Ndugu yake anamwambia, Eliabu anamwambia, we Daudi, wewe umekuja hapa kama vile yani kushadadia tu hivi vita hapa, tunakujua aina ya moyo ulionao. Ndugu zake hata hawakumwelewa. Mungu anasema nimempata mtu anayeupendeza moyo. Eliabu ndugu yake anasema tunaujua aina ya moyo wako ulivyo, kwamba sio mzuri. Lakini kijana anakomaa, anasema atamfanyiwa nini mtu ule atakayepambana na Goliati na kumshinda? Mfalme anamwambia huwezi. Anasema nimepitia hapa nikapita hapa akaambiwa basi nenda. Anavishwa mavazi ya vita. Anasema haya siyawezi. Tusiige wengine. Kile ulichoitiwa wewe sicho alichoitiwa mwingine kule. Pale ulipopita wewe sipo alipopita mwingine kule. Kwa hiyo tunaweza kuona akashinda. Kikubwa ambacho nakiona kwa Daudi, Daudi alijua ukuu wa Mungu. Ndio maana katika yale aliyokuwa anapitia alishinda. Jua uweza wa Mungu, akajua kumtegemea, akajua yeye ndiye nambari 1. Goliati alimsemelea maneno pale, na yeye akasimama na neno akasema nitakata kichwa chako. Kabla hajakikata alijua kuwa Mungu wake na kwamba angemwezesha. Naomba neno hili likujenge siku ya leo, kwamba pamoja na yote ya huko nyuma, lakini sio mwisho bado. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Mbele kuna ushindi, mbele kuna kupigiwa makofi, mbele kuna kupigiwa vigelegele. Daudi alipomuua Goliati, ndugu yake aligeuza ile hali yake ya negativity kwenye moyo wake. Nadhani naye alipiga makofi katika wale waliompigia makofi. Kwa hiyo jipe moyo mkuu, wewe ni shujaa. Acha kubaki pale pa jana. Kuna pengine pazuri pa kesho. Inuka, jikungute, songa mbele, iko kesho yako iliyo njema sana. Praise God. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Naomba neema yako iliyomwezesha, mafuta yako yaliyomwezesha Daudi, nguvu zako, uweza wako uliomwezesha Daudi, ukasimame juu yake, ukampe ushindi katika jambo lolote ambalo anakutazama. Daudi alipokutazama Baba, ulimpa ushindi. Tu huyu amekutazama na kukuangalia na kukutegemea na kutamani kuwa karibu na wewe. Naomba mkono wako wenye nguvu ukasimame naye kama ulivyosimama na Daudi. Adui zake wakaanguke, watesi wake wakaanguke, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.